Na Edo Kumwembe pamoja na Mwakisu ukiwa kama ni wachambuzi wetu wa zamu, basi na shaka mmesikia hapa mkongwe Madaraka Suleiman. Naam, unapata picha gani Jojo?
Unajua mi binafsi nahisi kwamba kuelekea kwenye mchezo huu inaenda kudefine season za kila timu. Ina define kwa maana ya kwamba kwa mtazamo wangu naona Yanga ndio iko kwenye pressure kubwa, kwa sababu tayari kumeshakuwa na masekeseke ya kocha, lakini pia kukosa matokeo kwenye klabu bingwa.
Sekeseke la kocha kwamba kocha hatakiwi.
Sasa Mkule ukiniuliza hivyo ni kama vile naye hujui.
Kocha mimi ninachojua Yanga hawana tatizo na kocha
Yani
Na mimi ninavyojua Yanga hawana
wao.
rumors, unajua tunasema rumors hizo, yani zile rumors hatuwezi kuzuia rumors, zipo na you never know, zinaweza zikawa zinakuja kweli.
tatizo na kocha.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna unsettlement ambayo iko ndani ya club. Kwa maana ya kwamba inaweza isiwe tena kuhusu kocha, lakini kitendo cha kukosa matokeo kwenye michuano ya klabu bingwa, yeye ndo anaenda akiwa under pressure. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba akipoteza tena mchezo huu, maana yake huu utakuwa ni mchezo wa tatu mfululizo wa kiushindani anaenda kupoteza.
Anapoteza.
Yes, Simba katoka kupoteza mchezo ambao yeye anaweza akasema ni friendly, lakini bado ulikuwa ni kipimo cha yeye yuko katika position gani. Lakini kingine kuhusiana na wachezaji watakaoenda kuanza kucheza mchezo huu ambao wengine ndo mara ya kwanza, I'm so sure kwa sababu Mukoko Tonombe atakuwa anakosekana. So Khalid Aucho lazima atacheza mchezo huu. Yes, kirahisi kabisa kama atakuwa ataweza kutuliza kichwa chake kwa experience ambayo yuko nayo, inawezekana ikawa kama vile ambavyo Papi Shishimbi mechi yake ya kwanza aliifanya ndani ya Yanga. Papi mechi yake ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni Yanga dhidi ya Simba na ndio ilimtambulisha kila mmoja, ilienda vizuri kutokea pale ikawa hivyo.
Nakumbuka mechi ya kwanza aling'arisha sana.
So depending na hata Aucho naye labda hata Juma naye ambaye anaenda kuanza, hata Makambo tayari ana experience ya hizi dabi. Huenda labda Fiston Mayele akapata nafasi naye ya kucheza kesho. Wachezaji wote watakaopata nafasi ya kuanza kwenye mchezo huu, sio tu kwa upande wa Yanga, hata kwa upande wa Simba pia, wakina Sako, wakina Kanute, wakina Kibu na wengine, yoyote atakayepata nafasi, pengine Inonga Baka anaweza akaanza, I don't know. Wale ambao watakuwa mechi yao ya kwanza kwao. Kirahisi kabisa kutokana na pressure ya mchezo, kuna wengine wanaweza kaharibu mwanzo wao ndani ya klabu na wengine wanaweza kaa ndo wamejitengenezea, wamecement nafasi yao. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, iwapo Yanga atafanikiwa kushinda mchezo, ata build confidence kuelekea kwenye mwanzo wa msimu.
Msimu mpya.
Umeelewa? Akipoteza, mind you, naamini kuna changes zitafanyika mwanzoni kabisa mwa msimu kwa klabu ya Yanga kuelekea kuanza msimu. Confidence itapotea kwa kiasi kikubwa sana. Cha kwanza itapotea imani ya mashabiki kwa uongozi pamoja na coach. Moja kati ya hizo pande mbili itapoteza imani kwa mashabiki wake. Japokuwa mashabiki bado wanaamini kwamba kuna timu nzuri, lakini moja kati ya hao watu, either uongozi either kocha, kama atapoteza mchezo huu, imani ya mashabiki kwa hizo pande mbili moja hapo itapotea.
Hans, kocha Nabi ana ni kama weko kikangoni. Ukimsikiliza Job vizuri unaona kama vile kuna pressure fulani ambayo mwalimu pengine atakuwa nayo, ataenda kupoteza. Kama atapoteza, itakuwa ni mechi ya tatu ya mashindano anapoteza mfululizo. Mechi mbili zile zimesababisha ang'olewe mashindanoni, na hii mechi ya pili ambayo ni ya kufungua msimu pia ambayo ni muhimu, kama timu itashinda itapata lile taji, utakuwa ni mwanzo mzuri wa msimu. Ni sahihi kumpressurize mwalimu katika mechi kama hii, na kama atapoteza, maamuzi ya kumnyoa mwalimu yatakuwa ni sahihi? Mwalimu Nabi huyu huyu ambaye umemwona amekaa na Yanga kwa kipindi hiki kifupi.
Mi nadhani pressure amezoea Nabi kwa sababu hata wakati yupo El Merreikh alifukuzwa kwa muda mchache tu aliondoka. Kwa hiyo kuelekea mechi ya dabi Simba na Yanga, inakuwa ni mechi ambayo ina pressure sana, lakini ninaamini kwamba kutokana na wachezaji ambao sasa hivi wapo kwenye kikosi cha Yanga atakuwa na wigo mpana na anaweza kuwakalisha wachezaji kabla ya mchezo kwamba unajua nini, mimi niko under pressure sasa hivi, nyie ndo mnaweza mkaamua kibarua changu nafanya nini, nabaki au naondoka. Mimi bado ninaamini kwamba Nabi ana dressing room, wachezaji bado wanamkubali, kwa hiyo watakuwa wako tayari kwa ajili ya kumpigania ili yeye aweze kusalia. Kitu kingine ambacho mimi si uhakika na sijui ataingia na mfumo gani, kwa sababu umefanya usajili, kuna wachezaji ambao tunasema ni pure wako vizuri yani kiasili, kama Khalid Aucho ni mchezaji ambaye ni wa daraja la juu, Juma Shabani ni mchezaji ambaye ni wa daraja la juu, Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye ni wa daraja la juu, Makambo, hawa wakuwepo before. That's why tukawa tunaona kwenye mechi za dabi alikuwa anaingia na mfumo wa kukaa nyuma, Then kupiga counter attack, kwa sababu hakuwa na wale wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi kama wacheze mpira wa kawaida, mpira wa kufurahisha. Kwa hiyo sasa hivi anaweza kuamua kwamba sasa hivi nina kikosi kipana, nina wachezaji wengi ambao wana quality, twende tucheze mpira, tuwape shida Simba. Lakini kukosekana kwa wachezaji Tonombe Mukoko kwenye midfield nadhani ni pengo. Kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari anaijua dabi, amecheza dabi, lakini mchezaji ambaye yuko committed, ni mchezaji ambaye ana njaa ya kupata matokeo. Kwa hiyo itakuwa ni pengo. Nategemea kwenye midfield Zawadi Mauya alicheza vizuri dabi mbili, maybe anaweza kaanza kwenye midfield, lakini watu wakumbuke yupo Yannick Bangala. Kwa hiyo kama anaweza kwenda na Khalid Aucho, kwa sababu Khalid Aucho anaongeza mobility kwenye midfield, lakini pia intensity, kwa sababu nimemuona katika timu ya taifa ya Uganda the Cranes, ni mchezaji ambaye yuko vizuri, ametengeneza partnership na Kyeyune, mchezaji ambaye anacheza Elmereki, alikuwa super sana. Kwa hiyo kwenye midfield kama anakwenda na Khalid Aucho na Zawadi Mauya, then kwenye number 10 akamwanzisha Feitoto, I think Yanga anaweza kuwa wamebalance.
Na Yanga easily tu nadhani ataanza Yannick
Bangala.
katika eneo la kiungo labda na Aucho, kwa sababu Yannick alikuwa na mechi nzuri sana Nigeria.
Ala.
Kiasi kwamba niliona kama angeanza hapa mechi ya kwanza angewasaidia sana Yanga. Ni top player yule jamaa, anacheza kama marehemu Method Mogella. Anatumia sana akili, ana utulivu mkubwa. Kuna 95% akaanza pambano hilo, ana nguvu. Yaani ni katika wachezaji ambao wamewasajili, of course nilikuwa sijawahi kumuona hivi. Yanga pale wameadi kitu kikubwa sana. Aucho bado sijamuona, ila Yannick Bangala Yanga wameadi kitu kikubwa sana.
Okay, mkongwe Madaraka Suleiman, enzi wakati unacheza inatokea, imewahi kutokea, tuseme imetokea mmepoteza michezo miwili mfululizo ya mashindano labda katika ligi, alafu mnaenda katika mechi kubwa kama hii hapa ya Simba na Yanga. Hata kama sio mechi kubwa ya Simba na Yanga, lakini mmeshapoteza michezo mitatu, as a player, kama mchezaji, pressure inakuwaje?
Pressure inakuwa kubwa, lakini kama nyinyi wachezaji inatakiwa kitu cha kufanya kwanza, lazima mpange mikakati yenu wenyewe kama wachezaji kwa timu kama hizi Simba na Yanga, lazima mkae, mjite, muongee. Game mshapoteza mbili na mshapoteza game mbili kwa timu hizi Simba na Yanga, zinakuwa na maneno sana, hasa kwa mashabiki mpaka viongozi. Sasa utasikia kuna shutuma zinakuja baadhi ya wachezaji. Sasa kama nyinyi wachezaji lazima mnajikusanya na captain, mnaongea, mnafanya kitu ambayo serious kutokana na mechi ambayo inayofuata hii, inatakiwa lazima mshinde ndio mrudi kwenye hali yenu ambayo mlikuwa nayo.
Yeah.
Asante sana mwanamichezo kwa kuendelea kuwa na sisi. Bado tunaangaza mechi. Najua tuna watu pia kwenye line wadau, tutawasikiliza na wao. Huyo ni Madaraka Suleiman, mzee wa Kiminyio, mgeni wetu kwa leo ambaye alikuwa aongozane na Thomas Kipese, Uncle Tom, winga wa zamani. Alikuwa ni winga huyo, si ndio?
Winga Yanga, Uncle Tom na Madaraka tuna bahati kwamba na wamewahi kufunga katika mechi hizi.